Wakizungumza kwa wakati tofauti, baadhi ya wabunge wamedai mazingira ya kuzuia vyombo vya habari vya television na redio kurusha matangazo hayo mpaka kupitia kituo cha Bunge kutadumaza demokrasia na kuwanyima fursa wananchi kufahamu uwezo wa wawakilishi wao.
Kwa hiyo inaashiria kwamba huko tunakokwenda ni hatari sana, na mimi natoa changamoto tu kwa serikali ambayo inasema ni hapa kazi tu. Sioni ni kwa nini inaficha huu kweli kwamba habari zisichukuliwe kama zilivyokuwa zinachukuliwa, kama kweli wanatenda mambo mazuri, kama kweli kodi inakusanywa kama wanavyosema, kama kweli wanataka watu wasiwe mafisadi kama wanavyosema.
Sasa ni swala ambalo mimi nafikiri serikali inatakiwa ikae chini, ikae na wadau ambao ndio watu wenye vyombo vya habari, na serikali ina vitu ambavyo inataka kuboresha. Sasa wateja wakubwa ni waandishi wa habari.
Aidha, akielezea changamoto hiyo inavyoathiri upinzani bungeni, mbunge wa Iringa Mjini Mheshimiwa Peter Msigwa amesema vyama vya upinzani vitaendelea kubadili mfumo wake kulingana na mazingira yaliyopo ili kukabiliana na hali hiyo kwa lengo la kuleta uelewa kwa jamii.
Lakini hatutakata tamaa, tutaendelea kuleta awareness kwenye public, tutaendelea kuwaelimisha wananchi kwa namna iwayo yote, kwa njia ya mitandao, tukipata nafasi kama hizi mnazotuhoji, tukipata nafasi kwenye mikutano, tukipata nafasi ya mtu moja moja, lazima tutaendelea kufafanua ili kuiweka Tanzania yetu iwe sawa sawa.
Aidha, ITV imemtafuta waziri mwenye dhamana ya habari Mheshimiwa Nape Nnauye ili kutoa ufafanuzi wa changamoto zinazojitokeza kutokana na bunge kuamua kurusha matangazo ya vipindi vya bunge kupitia studio zake, ambapo ameahidi kukaa na wadau wa habari ili kuona namna ya kulitatua na kuwezesha kila mdau kutimiza wajibu wake bila ya kupata tabu.
Nachoweza kuahidi, nitazungumza na watu wa Bunge tuone namna ambavyo nyinyi wadau ambao wanahabari ambao wako hapa na Bunge na wizara sasa sisi ya habari tukae pamoja tuyapitie hayo magumu ambayo mnayaona, tujadiliane kwa pamoja tuone namna ya kulibadilisha.
Ni Bunge la 11, mkutano wa tatu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania umeanza, ambapo umeanza kwa kipindi cha maswali na majibu na baadaye bunge kuahirishwa mpaka hapo Aprili 20. Kutoka hapa bungeni mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.